Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana, baada ya kuwa ametoa angalizo kwa watu kwamba jamani, wasiposti picha za Dida kama itawapendeza, kwa sababu sio vizuri. Ameona haitoshi, amekuja hapa na kuandika ujumbe mzito sana kuhusiana na kifo cha mwanadada Dida. Amemposti Dida alafu nakuja na kuandika kwamba Mwijaku kwamba Wasafi Media, ndugu zangu, kifo ni mawaidha. Binadamu tunaweza kuwa na nuru ya kuona lakini tukakosa maono. Walter B. Pitkin alizaliwa Februari 6, 1878 Marekani. Alikuwa ni mhadhiri katika falsafa na saikolojia katika chuo cha Columbia University. Anasema alilala usingizi wa milele Januari 25, 1953, Palo Alto, California, Marekani. Tunamkumbuka kwa kitabu chake cha Life Begins at 40. Watu wengi wameshindwa fasili msemo huu Life Begins at 40, sababu Mungu kaweka kwamba sababu Mungu kaweka ya uhai. Linapokuja swala la umri na uhai wa binadamu, ni vyema tukarejea kwa Mfalme Solomon katika kitabu chake cha Mhubiri 3:1-2. Kila mtu kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Aliandika kitabu cha Life Begins at 40 alikuwa akiwa na umri wa miaka 75. Yesu Kristo alianza kutangaza Injili akiwa na umri wa miaka 30, na Bwana Yesu alitoweka akiwa na umri wa miaka 33. Hii ina maana kifo hakiepukiki, tujiandae sana. Mwenyezi Mungu ndiye aliye ratibu maisha ya mwanadamu na kupanga majira na nyakati tofauti katika maisha ya mwanadamu. Dida Shaibu amelala usingizi wa milele akiwa na miaka 42 na ameacha binti mmoja aliyekuwa anamtegemea kama mzazi. Kifo ni fumbo na mawaidha ya kutukumbusha namna ya kuijenga kesho ya ahera yetu. Ukipata nafasi ya kumsamehe na kusameheana wakati ukiwa hai, basi fanya hivyo. Lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba ya kusamehe na kusameheana wakati ukiwa hai, basi fanya hivyo, kwani uhai ni fumbo. Mungu atujalie kauli thabiti na mwisho mwema hapa duniani. Ya Rabbi, tupe nafsi ya kusamehe na kusamehewa hapa duniani. Upendo ninao uona baada ya kifo cha Dida kwa wapenzi wake ni dhahiri aliishi na moyo wa kusamehe na kusamehewa. Your age doesn't define your maturity. Your grades don't define your intellect. Rumors don't define who you are. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dadangu Dida, rest in peace, Malkia wa Kipaza. See you at the top. Huyo ni Mwijaku. Yakaja pia kwamba unabidi umsamehe Menina, maana ulishawahi kusemaga huwezi kumsamehe. Samehe 7 mara 70. Mwijaku akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa, I have to do it. Kwa sababu kwamba fact brother, kila nafsi itaonja mauti. Kikubwa tujiandae tukiwa safi. Atapokuja atapokuja kunyakua watu wake muda wowote, utukute tuko safi. Kwa sababu kwamba umekula hasara yule ambaye anawahusia watu mambo ya heri, kisha akasahau nafsi yake.
Huyu akaja akasema mimi pia na kuomba mdogo wangu kwamba mimi pia nakuomba mdogo wangu punguza maneno yako ya kudharau wenzio. Neno baya sitalisahau hadi kuna uliposema watu wasiokuwa na kitu wasimlaumu mtu, walaumu wazazi wao. Lile neno ni baya sana, mimi mpaka leo nalikumbuka. Huyu akaja akasema kwamba kama unasoma komenti hii basi Mungu akulinde, kwa sababu kwamba ndoto ambayo kila mwanadamu ataikamilisha ni kifo. Rest in peace dada. Huyu hapa akaja akasema kwamba rest in peace Dida. Nimeogopa jamani, ni kama sitaweza kulala leo. Nani atanifanyia interview? Na nilikuahidi my sister. Huyu akaja akasema kwamba tuzidishe ibada na kumkumbuka Mungu. Kifo ni mawaidha tosha. Maisha ya binadamu ni mafupi sana, tujitahidi sana kutenda mema na kuomba mwisho mwema. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimejikuta tu chozi linanitoka kwa sababu kwamba Dr. Kumbuka akaja akasema mimi sitaki kuamini kabisa Dida wangu, kaja akaika emoji za kulia. Bidazen akaja akasema poleni sana, may her soul rest in peace. Othman Jaide, Patrick Kanumba yule akaja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Frida Amani mtangazaji wa kipindi cha Amplifier maandika Mungu ampokee dada yetu, amen. Lakini pia huyu akaja akasema kwamba nimejikuta nalia tu kwa uchungu baada ya hii taarifa kuwa imetoka. Huyu akaja akasema kwamba Mungu atupe mwisho mwema, tukumbuke kwamba kifo ni ibada. Huyu akaja akasema kwamba tumuombee kwa Mungu ailaze roho yake, tunamwombea kwa Mungu ailaze roho yake pema peponi.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.